Na msikilizaji wa 92.1 kama kawaida kutoka Zanzibar, lakini tumeamua kuvuka maji na kuja bara, na kama unavyojua tena bara pia kuna mambo mengi. Kwa hiyo wewe jirani ambaye unanisikiliza kwa sasa hivi, karibu tuketi wote kwenye Mboni. Mboni ni segment ambayo tunazungumza na watu mbalimbali, visa, mikasa, matukio ya kusisimua, na mwisho wa siku basi tunaweza kukupatia kile ambacho wewe unakihitaji. Na hapa nimekutana na dada ambaye atajitambulisha, na kisha kunitambulisha atatuelezea kwa ufupi. Ni kwamba aliweza kujikuta anaingia kwenye mahusiano na viumbe vya moto. Nikisema viumbe vya moto namaanisha kwamba ni viumbe visivyoonekana, yani maarufu watu wanaita majini, wengine wanaita mapepo, lakini yeye aliweza kujikuta anaingia kwenye mahusiano hayo, na kuna mengi ambayo alikutana nayo, lakini kwa mengi zaidi tumsikilize mwenyewe. Dada, habari yako? Salama. Unajionaje na hali? Namshukuru Mungu. Wewe ni mkazi wa wapi kwa huku bara? Mimi naishi Kigamboni. Kigamboni. Kitu gani ambacho kilikukuta mpaka ukajikuta umeingia kwenye mahusiano na kiumbe kisichoonekana, yani nini ilikuwa kwaje? Mimi kuna siku nilikuwepo, yani kuna sehemu nilikuwa natoka, ilikuwa usiku na kama saa 5, tukakutana na huyo mtu, lakini sikujua kama ni nani. Kwa hiyo tulivyokutana, alikuwa kuwaje huyo mtu, yani kwenye mazingira gani ambayo ulikutana naye? Alikuwa tu kijana mzuri tena handsome tu, ana kifua kizuri hivyo tu, yani zile sifa zote za kiume alikuwa nazo. Sasa mimi nilivyokutana naye, kwa sababu yeye nilikuwa na haraka zangu, yeye akawa na force yani tupeane namba. Mimi nikasema basi sawa, ndo nikampatia namba yangu. Baada ya kumpatia namba yangu, tukaanza kuwasiliana. Ile siku hiyo alikuwa anasema ana haraka sana, kuna sehemu alikuwa anaenda. Muonekano wake ulikuwa waje yani? Alikuwa tu yani haini hana shida kiukweli. Na watu mwenyewe ungekutana naye, yani usingeweza kuhofia chochote. Wao alikuwa na umbo la namna gani? Alikuwa yani ni mtu ambaye ni mtu kabisa, yani sio kusema labda ana makucha au ana nini, hapana. Kwa hivyo. Kwa mimi nikatoka zangu kaenda zangu nyumbani, nilipofika nyumbani tukaanza kuchati, akawa ananiambia mambo poa hivyo. Kwa kesho yake hivyo hivyo tena akanicheki, akaniambia basi naomba tuonane kama ile sehemu tulivyokutana jana. Basi na mimi nikamwambia sawa, hamna shida, na mimi nikajiandaa, tukaenda tena tukakutana kwenye ile sehemu ambayo tukakutana jana. Sasa ile siku ambayo tulikutana, akaanza kuniambia akaniambia naomba usiwe unapenda sana kwenda baharini, kwa sababu baharini ni sehemu za vitu ambavyo havieleweki. Mimi sikujua chochote kama anamaanisha nini. Akaniambia kwamba nilishai kwenda baharini nikakutana na mtoto ameshafariki, yani hivyo vitu vingi akaniunganishia. Lakini hapo tu kuna harufu fulani alikuwa ananukia ambayo ni kali sana. Basi mimi sikuhofia chochote kwa sababu yani sikuwekea maanani kwamba ni mtu kama huyo hapa. Basi na mimi nikawa naendelea na mambo yangu, akanisindikiza mbali kabisa na nyumbani. Mimi nikaondoka zangu mpaka nyumbani. Kwa hiyo tukawa tumeishia pale. Akawa ananitafuta, mambo, naomba tuonane, inashindikana. Na kwa sababu mimi pia napenda sana mambo ya kumuombaomba Mungu sana. Ngoja ngoja, ina maana hapo tayari mlikuwa mmeshaingia kwenye mahusiano tayari na wewe ulishakuwa na hisia ya kwa sababu yeye mwenyewe yani tumeshaanza kupanga kabisa vitu ambavyo tunaweza tukavifanya na mahusiano tayari yani yameshaanza kabisa. Lakini mahaba, lakini vyote kwa vyote hatukuwahi fanya chochote tangia tumeonana, lakini ni zile message ambazo zinakutengeneza kwamba haiarifani kwamba nina mtu pia nina mahusiano. Na kipindi hicho wewe ulikuwa uko single au na ulikuwa na mtu mwingine? Hapana, nilikuwa single na mimi kipindi hicho. Basi kwa tukaanza hapo mahusiano na yeye. Hiyo siku akawa ananiambia njoo tuonane, nikawa nashindwa tuonane, inashindikana. Tuonane ikawa inashindikana. Sasa kuna siku nikawa niko naangalia tamthilia, ilikuwa kama mida saa 5 hivi za usiku. Akaniambia naomba tuonane, kiukweli nashindwa kuvumilia, naomba tuonane. Nikaambia wapi? Akaniambia makaburini. Nikaambia makaburini? Akaniambia yeye makaburini. Kiukweli niliogopa. Nikasema mimi hata sijawahi kuchati na mtu akaniambia tuonane usiku makaburini, hata siku moja. Basi mimi nikawa kama kidogo nimekasirika, nikamwambia mimi siwezi kuonana naye makaburini kwa usiku kama huu. Na yeye akawa amechukia kwa nini nimemkatalia kwenda makaburini. Basi Ile siku ikawa imeisha hivyo. Kesho yake akanicheka, akaniambia kwa jana umekataa kuja kuonana na mimi makaburini. Nikamwambia nimeshindwa. Akaniambia basi sawa, hamna shida, nitachagua siku nyingine sehemu ambayo tutaweza tukaonana. Nikamwambia haya poa. Basi kwa tangia pale ikawa tena imeshindikana tena naye kuonana naye tena. Akawa tena ananicheki, naomba tuonane. Mimi ndo nakuwa mgumu, lakini yeye yuko rahisi sana kuonana na mimi. Naomba tuonane. Mimi nasema mara niko busy, mara si nini. Basi sasa kuna siku akanicheki usiku kama mida ya saa 5 hivi za usiku, saa 5 au saa 6 ilikuwa. Akaniambia habari, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia mimi sipendi tabia yako. Nikamwambia tabia gani? Akaniambia mimi sipendi unakaa unawaza vitu vingi sana. Nikamwambia nawaza. Akaniambia tena kuna wakati kabisa unaongea. Nikamwambia hapana, mimi sijawahi kuwaza vitu kama hivyo. Akaniambia ndio unawaza. Unataka kuwa mke wa mtu, unataka kwenda kuishi kwa mtu, unatamani uende ukafanye sehemu fulani ukae, yani uwe kama mke sasa. Mimi sipendi. Akaniambia nikiwa Kigamboni baharini na kuona. Nikiwa Bagamoyo baharini na kuona. Yani akawa ananiorozeshia sasa vitu ambavyo sivielewi. Mimi nikasema labda amechanganyikiwa, atakuwa labda akachanganya simu, atakuwa kuna mtu mwingine alikuwa anaongea naye. Nikamwambia wewe utakuwa unachanganyikiwa. Nikakata simu. Kwa kukata simu akanipigia tena. Nikamwambia wewe kweli unamaanisha ni mimi unaongea na mimi? Akaniambia ndio. Wewe si Fatuma? Nikamwambia ndio. Akaniambia mimi nakwambia wewe mwenyewe sitaki hiyo habari, unakaa peke yako unaongea. Mi baadaye nikatafakari, kasema huyu sijui kama ni mtu wa kawaida, lakini ngoja nijipe moyo, maana ukijitia hofu unapoteza ramani. Kwa nini hisia zilikuja moja kwa moja kwamba huyu si mtu wa kawaida, wakati wewe mara ya kwanza nakufuata ulikuwa unaona kabisa kwamba ni binadamu, binadamu tu kama binadamu. Kilichoniogopesha nikaanza kufikiria kwa haraka. Kwa sababu gani? Alishaniambia kwanza makaburini, pili alishanikataza nisiende baharini, alafu kitu cha mwisho ananiambia kwamba kuna vitu anaviona kwamba mimi ninavyovifanya au ananisikia kwamba naongea kitu fulani. Hicho kidogo mimi ndo kilichonitatiza. Basi sasa hapo na mimi ule usiku kidogo nikasema Mungu naomba unisaidie. Siwezi kwamba kuongea peke yangu, yani siwezi Mungu, yani siwezi peke yangu. Basi ule ule muda akanitumia message, asiyejua maana hawezi kuambiwa maana. Alivyoniambia hivyo, nikasema Mungu naomba unisaidie. Mbona kama sasa ndo ananibadilikia? Haya, tukaendelea tena, akanitumia message, kama unielewi toka nje tuongee. Yeye alikuwa ni saa ngapi? Yaani hapo kama tunachati huo kama mida kama ya saa 7 inaenda saa 8 sasa hiyo. Ushakuwa usiku sana. Nikamwambia nitoke nje tuonane. Mbona sasa ni usiku sana? Akaniambia toka nje tuonane, tuongee. Alikuwa na mazoea ya kuja nyumbani na alikuwa na papa nyumbani. Hajawahi kuja nyumbani na wala sijai kumpeleka nyumbani na wala hapajui nyumbani. Na siku ya mwisho kumpeleka nyumbani ni ile siku ambayo tuliishia kule njiani. Yaani ni umbali mrefu sana mpaka kupajua, yani sio kitu rahisi. Basi toka nje tuongee. Mimi kidogo ikanitia hofu. Nikamwambia Mungu naomba nisaidie. Nikaanza sasa kumwomba Mungu. Nimemwomba Mungu muda mrefu. Baadaye nikaanza sasa kusikia kama sauti ambazo sizielewi zinatoka wapi. Yaani kama unajua mtu ambaye anataka kuchanganyikiwa, yani kama si tuseme kama mawenge kama nini. Nasikia vitu vya ajabu, nasikia vitu vya ajabu usiku ule. Kiukweli nilimwomba Mungu, yani sijawahi kuomba Mungu kama siku ile. Niliomba Mungu. Hey. Basi nilipotoka pale nikasema Mungu naomba nisaidie, nikachukua redio, nikakonekti na redio za maombi, nikalala. Kwa hiyo nilivyolala mpaka asubuhi, nikawaambia familia yangu kwamba kuna kitu fulani kinanitatiza, naomba tu mnisaidie. Kama kuna mtu anaweza kunisaidia, naomba mnisaidie. Umeona? Basi kweli nikawa naendelea na yale mambo, lakini kuna kitu kinanisumbua. Nikakaa ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nikawa nimeenda Kariakoo. Sasa narudi Kariakoo na mizigo. Nimefika njiani, akaja huyo mtu ambaye simjui. Sasa sijui kama ni yule au ni nini. Basi amefika hivi na bajaji, akaniita Fatuma, yani ile Sio Fatuma ya kawaida, yani ile Fatuma ile ya kicheko kikali, Fatuma ha, ha, ha. Akawasha bajaji akaondoka zake. Na mtu alikuwaje? Yani alikuwa kuwaje? Yani alikuwa ni mweusi, yani T T T. Nikachanganyikiwa, maana nilikuwa nimebeba mizigo nikakimbia mpaka nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.